Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukitazama kalenda yako leo ni Machi 28, 2024. Zimebaki siku mbili kuelekea katika michezo ya kimataifa kwa vilabu vyetu viwili hapa nyumbani. Tukiangalia kwa upande wa Simba na Yanga. Upande wa Simba wanavana na Al Ahly ambao jana tayari mapema sana wamefika. Upande wa Dar es Salaam Young Africans wanavaana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, usiku jana waliwasili, na tunaona katika vikosi vyote viwili vikiwa vina ari ya kuweza kupambana kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kupata matokeo, lakini vilabu vyetu hapa nyumbani navyo vinataka matokeo mazuri ambayo yatawezesha kuweza kumaliza mechi nyumbani kwenda hatua sasa ya nusu fainali. Sasa pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Katika Machi 28, 2024 kuna vitu vingi sana katika soka leo ambavyo vimeangaza katika vichwa vya habari vya michezo siku hii ya leo, tukiangalia kupitia gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kikubwa zaidi kuelekea katika michezo ya CAF Champions League ambayo itapigwa majira ya saa 3 usiku. Katika kiu ya michezo na burudani inasema Simba Yanga CAF 3-0. Wakiwa wanamaanisha nini Simba Yanga CAF 3-0? Uhakika. Rekodi ya usiku yazibeba kwa Mkapa, vikosi vya ushindi hivi hapa. Rekodi za usiku yazibeba kwa Mkapa, vikosi vya ushindi hivi hapa. Ukurasa wa pili, wa tatu na wa 10 una habari kamili. Kichwa cha habari kikubwa sana ambacho kinaangaza Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Hapo tukiangalia tunaona inasema kwamba Ayubu Kapombe, Shabalala, Malone Inonga, Saa Ngoma, Kanuti, Onana, Chama na Saido upande wa Simba Sports Club. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans, Diarra, Yao, Kibabage, Baka, Jobu, Aucho, Okrah, Muda, Musonda, Pacome na Aziz Ki. Kocha ni Miguel Gamondi upande wa Dar es Salaam Young Africans. Formation ni 4-2-3-1 upande wa Simba Sports Club tunaona hapo kocha ni Abdelhak Benchikha. Formation ni 4-2-3-1. Wote wakicheza formation ya 4-2-3-1. Dimba la Benjamin Mkapa kuanzia saa 3 usiku itakuwa ni robo finali kwa upande wa Simba na Yanga. Kila laheri kwa vilabu vyetu hapa nyumbani kufanya vizuri katika michezo hiyo. La Liga bwana ni Cadiz na Granada, itakuwa ni saa 5 usiku siku ya kesho Ijumaa. Ni ratiba ambayo inaonekana hapo juu kabisa kwenye gazeti Mwanasport. Pata nakala yako upatie habari kamili za michezo humo. Upande wa Nipashe leo ni tarehe 28 2024. Mashabiki njooni tuandike historia mpya. Mashabiki njooni tuandike historia mpya. Ni habari ambayo inapatikana upande wa Simba Sports Club. Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Yanga tutashangaza Afrika. Yanga tutaishangaza Afrika. Vinara hao wa ligi kuu bara watamba wanataka kuonyesha ukubwa wao. Vinara hao wa ligi kuu watamba wataka kuonyesha ukubwa wao. Jeraha la Robertson la mpasua kichwa Klopp. Jeraha la Robertson la mpasua kichwa Klopp ni habari ya kimataifa ambayo inapatikana leo kupitia gazeti Nipashe. Kamata nakala halisi ya gazeti Nipashe upate undani wa habari hizo. Serikali yazibeba Simba Yanga ni ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Serikali yazibeba Simba Yanga. Serikali yazibeba Simba Yanga ni kuelekea katika michezo ya mataifa ya CAF Champions League ambapo tunaona Simba na Al Ahly, Dar es Salaam Young Africans na Mamelodi. Moses Phiri kurejea Simba. Moses Phiri kurejea Simba. Kwa nini? Wakati tu msimu huu amemwacha katika dirisha dogo la usajili. Kwa vipi anarejea Simba? Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo, jipatie undani wa habari hizo. Azam yaisubiri Mtibwa kwa tahadhari. Azam yaisubiri Mtibwa kwa tahadhari FA ni gazeti la ukurasa wa michezo upande wa Habari Leo siku hii ya leo. Mwana FA apongeza watayarishaji muziki duniani. Mwana FA apongeza watayarishaji wa muziki duniani. Nakala ya gazeti Habari Leo ukurasa 21 una habari kamili.
Hayo ni magazeti machache ambayo nimekuletea siku ya leo, Nipashe, Mwanaspoti na gazeti Habari Leo. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii bora kabisa ya wavulana inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Na interview tayari zimeanza kufanyika shuleni kila siku kuanzia majira ya saa 3 asubuhi na kuendelea, kasoro siku ya Jumapili tu kwa gharama ya shilingi 20,000. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Sullivan Provost Boys Secondary School ina mandhari nzuri kabisa, madarasa, vyumba vyake vya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo ambayo imesheheni vifaa vyote vya kimaabara, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Mbali na hapo pia wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa ambao wanamwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Lakini wale wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5, yani alama nzuri ambazo zinawezesha kujiunga na kidato cha 5 pale ambapo wanapomaliza masomo yao ya kidato cha 4 hapo Sullivan Provost Boys Secondary School. Wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, wakiwa wanafundisha pale masomo haya ambayo yanaweza kumsaidia mwanafunzi kupata knowledge mbalimbali za kuweza kujiajiri hapo baadaye, ambapo anapomaliza elimu yake ya sekondari atoki tu akiwa na vyeti vya kumaliza kidato cha 4, lakini pia anatoka pale akiwa ana knowledge kubwa sana ya kuweza kujitegemea katika maisha tu ya kawaida na kuweza kufanya miradi mbalimbali. Mbali na hapo michezo mbalimbali kuweza kuijua kitaalam kabisa, kwa sababu kuna coaches mbalimbali ambao wanafundisha michezo hiyo kama mpira wa miguu, mpira wa kikapu na kadhalika. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.